Vute ni kuvute ya kesi ya Injinia Hersi Said kujiuzuru, na mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam imeweza kutoa taarifa kwa siku ya jana, ambapo ilipatikana taarifa hiyo of course ni usiku, nikizungumzia saa tano, saa 5 kuelekea saa 6 by the way. Sasa taarifa imezuka na kila mtu anatamani kujua pengine ni upi ambaye mzee ambaye ametoa taarifa hiyo, ama ametoa kipingamizi cha Injinia Hersi Said kuachia ngazi. Na nimejaribu kufuatilia hapa katika mitandao ya kijamii, nikwambie kwamba kundi la wanachama wa Yanga walioongozwa na Juma Magoma ambaye yupo pichani na Godfrey Mwaipopo kushinda kesi walioifungua mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mwezi Agosti mwaka jana, wakipinga katiba ya mwaka 2010 ambayo iliwaweka madarakani bodi ya wadhamini wa Yanga na uongozi mzima chini ya Rais Injinia Hersi Said. Wanachama hao katika madai yao walieleza mahakama kuwa wanaitambua katiba ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011 na sio vinginevyo. Mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili amewapa ushindi wanachama hao kufuatia kujidhihirisha kwamba katiba ya Yanga Sports Club ya mwaka 2010 haitambuliki kisheria na haipo kwenye rekodi za lita, na katiba pekee inayotambulika ni ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011. Sehemu ya hukumu ya mahakama imeeleza kwamba bodi ya wadhamini wa Yanga ambao ipo kwenye madarakani kwa sasa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo ya Yanga Africans. Matumizi na miamara yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga Africans chini ya bodi ya udhamini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Muona bana, nimejaribu kufuatilia sana katika mtandao wa kijamii. Yes, bodi ya wadhamini wa Yanga kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2011 inatakiwa kuitisha mkutano wa wanachama wa Yanga Sports Club kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo. Aidha, wanachama walioshinda kesi dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga Africans wameutaka uongozi wa sasa wa klabu hiyo chini ya Rais Engineer Hersi Said kuachia madaraka, huku wakitakiwa kuwasilisha mapato na matumizi kwa kipindi chote walichotawala kinyume na sheria. Rais Engineer Hersi Said akishindwa kutoa taarifa ya mapato na matumizi kama alivyoamrishwa atashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Umeona bana, so ni taarifa ambayo imezuka kweli kweli na kila mtu anatamani kujua pengine ni kipi ambacho kitatokea, na zimekuwa nyingi sana na sintofahamu. Watu wamesema kwamba Juma Magoma ndio ameongoza jahazi hilo Modern Taarab yani yeye apewe Yanga aweze kuiongoza. Na wananchi timu mkipata mshindi wa kesi hii dhidi ya uongozi wa Yanga Africans, mzee Juma Magoma akiongoza Yanga, anaongoza Yanga yenu. Lakini pia tamaa ya madaraka inayomtesa Juma Magoma, ngoja nikusomee, na ameweza kuzingwana kwelikweli na mtangazaji kutoka Wasafi, nikimzungumzia Kitenge kwamba yeye anaonekana kama na tamaa fulani ya tamaa ya madaraka. Baada ya kusikia sakata la Yanga Africans kuhusu uongozi uliopo sasa madarakani, ilinilazimu niingie chimbo kwenye kupekua kuhusu wazee waliopeleka shauri hilo mahakamani na mwisho wa siku wakapata ushindi ambao unabatilisha uongozi wa sasa wa Young Africans. Kwenye upekuzi wangu nikakutana na jina la mzee mmoja anaitwa Juma Magoma ambaye mara zote amekuwa akileta choko choko ndani ya Young Africans, hasa nyakati ambazo anaona timu imetulia, na mpaka wakati mwingine wenzake umuona kama muhujumu. Ukisikiliza mahojiano ya mzee huyo ambaye amewahi kufanya na Maulid Kitenge, kuna kauli moja anasema yeye kuacha chokochoko zake ni mpaka pale watakapotambua Magoma ni nani ndani ya Young Africans. Kauli hiyo ukiichunguza vizuri imejaa tamaa ya mzee huyo kutaka nafasi kubwa kwenye klabu hiyo Young Africans kama alivyokuwa zamani, pengine kwa manufaa yake binafsi na sio klabu. Kwa nini nasema manufaa binafsi wakati huu ambao klabu imeonekana ipo kwenye njia sahihi? Kama angekuwa ni mtu mwenye kuitakia mema klabu hiyo, asingeweza kuja na chokochoko zake wakati huu ambao timu inajiandaa na msimu mpya 2024 2025 wa shindano. Hiyo haitoshi. Kama angekuwa mtu mwema asingeweza kuja na chokochoko hizi wakati huu ambao Young Africans inapambania kusimama imara isirudi kule kwenye shida za kutembea bakuli, na mapambano hayo yanaongozwa na vijana wenye maono, wakati wakina mzee Magoma wao walikimbia klabu wakati wa ukata wa fedha. Akili yangu inaniambia lazima kuna mtu yupo nyuma ya mzee huyo na mtu huyo ana nia njema na wananchi, na mzee anatumika kama maslahi yake na sio timu kama ilivyo. Mwana bana, acha nione picha litaisheje. Ila raundi hii naamini Magoma hatoboi. Katuma moja ya kucheka bana. Kama atalala wananchi warudie uchaguzi, basi Injinia Hersi Said atakuwa tena mwenyekiti kama ambavyo mzee Magoma anataka. Umeona bana. So ni taarifa kubwa kweli kweli, na leo bwana wameweza kuitisha mkutano wa waandishi wa habari saa 8 mchana. Nitaenda kukupa full update zote ambazo zitatokea katika makao makuu ya Young Africans hapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Nitakupa A to Z kile ambacho kita happen. Tutazungumza wote bwana, kitu ambacho kitasogea, ugomvi ambao utatokea. Tutazungumza na wazee pale juu ya huyo mzee Magoma. Watu wamemwandama sana katika mitandao ya kijamii kwa siku ya jana na kwa siku ya leo. Picha zake zimekuwa zikisambaa na amekuwa akitrend sana, amekuwa akijizoelea maarufu mtandaoni kwa muda mchache kweli kweli, mara baada ya kwenda kumshtaki rais ambaye amewaletea heshima sana katika Young Africans na kusimamisha mnara na kuweza kufanya vizuri sana kimataifa. Tunafahamu kabisa tunaelekea msimu unaokuja, lakini pia tuna mashindano mbeleni. Ni kwa ajili tu ya heshima ya rais wa klabu ya Yanga. Kunani? Je, rais wa Yanga akiondoka Young Africans wataweza kuelekea Toyota Cup? Wataweza kuelekea Ujerumani? Na GSM anahusika katika kesi hiyo kwa sababu ni rais wa Yanga na bodi ya wadhamini, na yeye GSM upo ndani ya bodi ya wadhamini. Kunani? Nitakupa full update zote ambazo zitaendelea kupitia hapa Rich Media. Endelea kusalia, lakini pia endelea kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Once again, mimi ni Presenter Rich.